Kristu tumaini letu. Nawaomba mketi. Baba Askofu, msimamizi wa jimbo, mapadre, watawa na wageni, karibuni sana. Tunapenda kuwakaribisha katika siku hii ya leo ya kumshukuru Mungu kwa maongozi yake aliyetupatia maaskofu na watawa walioanzisha shirika. Napenda kumkaribisha msemaji wa shirika atupe historia. Karibu.
Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Padre Thomas Kiangio, msimamizi wa jimbo letu Katoliki la Tanga, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Warosmini Father Emilian Kibiriti, waheshimiwa makapelano wetu Father Msemwa na Father Mtengetse, waheshimiwa mapadri wote, Mheshimiwa frate wetu, waheshimiwa mabradha na masista wenzetu mliotujia, na waona mama zetu wa damu takatifu waliotulea, na waona pia majirani zetu, huruma ya Mungu, Padri Dafa, Brother Africa na vijana wetu waandishi wa habari, walelewa wetu, majirani zetu, wanakolu wenzangu, tumsifuni Yesu Kristu. Basi tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii na kuwasafirisha wageni wetu kufika mahali hapa salama. Tunawashukuruni kwa kufika siku hii ya leo ambayo tumeiweka kishirika iwe rasmi ya kuwaombea waanzilishi wetu na walezi wetu. Sasa kwa sababu baadhi ya watu wameuliza kwa nini Novemba hamkuiweka hii siku ikawa rasmi kama mnataka kuwa na kitu cha pekee kuliko kufanya mwezi wa pili. Mwezi Novemba umewekwa kikanisa kuombea marehemu. Sasa naomba nitoe maelezo mafupi. Sisi ni masista wa jimbo. Tumeanzishwa na Askofu Mrosmini, Askofu Eugen Artus. Yeye alipoondoka nchini mwaka 1970, alipopokelewa na Askofu Maurus Komba ambaye pia ni marehemu, maisha yaliendelea, lakini akafariki tarehe 23 mwezi wa pili 1978. Tukaendelea kama kawaida. Aliyempokea ambaye ni Askofu Maurus Komba na mwenyewe akafa tarehe 23 mwezi wa pili 1996. Sasa sisi kama masista wa jimbo, shirika linajitegemea, lina uongozi wake, lakini kadiri ya mapokeo, mlezi mkuu wa shirika hili ni Baba Askofu. Kwa hivyo tukaona sisi watawa wa Usambara tuchukue tarehe hii ambao walezi wetu wakuu waliotuanzisha wamefariki, tuichukue rasmi kwa ajili ya kumwombea yule Baba Askofu aliyetuanzisha na mama yetu Wilbalda aliyetulea, lakini tumemweka pamoja. Na hapa leo pia, pamoja na kwamba Baba Askofu Banzi hakufa tarehe hii, lakini basi yuko pamoja nasi. Sikufikiri mimi katika mama wenzetu na wazazi wa wanachama wenzetu pamoja na ndugu na jamaa, ndio maana tumeiweka hii siku iwe pekee. Lakini hatukuamua tu sisi kama masista wa Usambara, tulimshirikisha Baba Askofu Anthony Banzi Na alipoliona hilo akaturuhusu. Kwa hivyo ndio tukaiweka hii siku na ikawa imekubalika, ikawa iko kwenye kalenda. Kwa hivyo kila mara tunapompa kalenda ya mwaka mzima, kila mara alikuwa anaona tarehe hii, anaona tarehe 8, anaona tarehe 4. Kwa hivyo hizo ni kalenda ambayo inakuwepo, ukiacha yale matukio mengine yanayojitokeza bila taarifa. Kama kumetokea sababu yoyote, labda mwenzetu ametuacha, basi inaingia, lakini ni kwamba inajiingiza, haiko rasmi. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa. Baba Askofu, asante sana kwa kufika, na niwashukuruni sana mapadri ndugu zangu kwa kufika na masista wenzetu. Asanteni sana. Tunaamini kwamba wenzetu waliotutangulia watatuombea na sisi tuweze kupata kifo chema. Tumsifu Yesu Kristo.
Nashukuru kwa maelezo haya ya awali, utambulisho huu wa siku hii ya leo. Namuomba msimamizi wa jimbo, karibu.
Asante Baba Monsinyo. Baba Askofu Stefano Musomba, mbele yako ni mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wanahabari na waimbaji wetu utawasikia, na wengine wote walioshiriki pamoja nasi. Nikupe pole kwa safari ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, na uliacha mengi kule nyumbani, lakini ukaona hili ni muhimu zaidi. Karibu sana, na tunapoendelea na ibada hii tunawaombea zaidi sana wale watakatifu wa mbinguni. Hatuwaombei wafu, ndio maana tumevaa nguo nyeupe kama ulivyoagiza. Nikukaribishe sasa kwa ajili ya kutuongozea ibada. Karibu sana.